Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Fellow Kenyans, let me start by asking this question. So it is normally right for people like Aaron Cheruiyot to insult others, to cause fear na kusema mambo mengi ambayo hayastahili, causing a lot of conflicts. But it is wrong for somebody like Kaguchia to say things. Kaguchia akiongea anashikwa immediately. Aaron Cheruiyot akiongea hashikwi. Oscar Sudi akiongea hata washughuliki naye. Aden Duale akiongea hata washughuliki naye. So it is normally wrong if these other people talk and then one person, if one person speaks. I'm not defending Kaguchia, but justice should go throughout. Kwa sababu hakuna mtu mkubwa na hakuna mtu mdogo. Everybody, we are all the same. We are always all the same. There is no point of saying that somebody is bigger than the other or that somebody should be treated better than others. No. Hiyo issue ya kutreat wengine special, there is nobody, there is no special person. There is always never any special person. People are supposed to be treated the same.
Sisi tumesema tunataka heshima yetu, na hii vitisho yenu sisi tumechoka nayo. Mtatusukuma na itafika mahali itakuwa ni kama umefungia paka kwa nyumba, utaichapa, lakini ikipenduka hata wewe utajua cha mtema kuni. Na msituambie maneno mingi, nyinyi mjue sisi sio wale ambao wanarushanga mawe na kungojea tear gas. You know us very well that tukianza tutasimamisha nchi. So tafadhali wacheni hiyo mchezo wenu.
If something happens, just face the wrath, just face the music by yourself. You remember Koech also talked about shoot to kill.
Kuna na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have
Was he summoned? Koech alizungumza akasema kwamba anybody who's, I don't know what, shoot to kill, nothing happened. So why is it that this one hii ndio inatreatiwa ni kama hii ndio mbaya? Why is it that sasa huyu jamaa, nimekuambia aje, I'm not supporting these inciting words, these remarks, but let us say the truth. Tuangalie hizi vitu jinsi ambavyo zinafanyika. If somebody does, watu wanapaswa kutreatiwa the same. Watu wote waweke kwa box moja. Hakuna haja utreat mtu mwingine special, watu wengine special na wengine ukose kwa treat. No. Everybody should be treated the same. You get it? So hii mambo ya kudefend watu haiwezekani. I've heard Oscar Sudi telling Kipchumba Murkomen and the DCI that they're supposed to resign if they can't arrest Rigathi Gachagua.
Mr. One Term, Quarter Term, Mr. Kipchumba Murkomen na wewe bwana DCI, nyinyi wote watu wa usalama. Maneno ya 2007, 2008 ilianza hivi hivi tu hivi. Huyu mtu wa quarter term, Mr. Dorcas wa Munyoro Express, conman for now, yani anaongea mpaka anafika mahali anasema ati watu wetu, watu wa Rurii, hatukubali mtu anauza Rurii. Surely wewe Mr. Quarter Term, ukikuwa mjinga kiasi yoyote mpaka sasa umefika Rurii. Na wacha niwaambie pia watu wa Mlima before nisahau, huyu mtu atawaweka kwa mtaro. Ukisikia kiongozi yeyote amefika mahali anasema watu wetu wa Rift Valley, watu wetu wa Bonde la Ufa, huyo mtu ni mtu kumbafu. Sasa wewe mtu wa Rurii, tuassume wewe quarter term ni mtu wa Rurii, watu wa Rurii wasiuze, watu wa Rurii ni sawa. Ulikuwa kwa serikali mwaka 2.5. Watu wa Rurii, kuna kitu ulifanya ukasema watu wa Rurii hii na hii na hii ndio nimepanga kama Mr. Dorcas. Wewe Mr. Quarter Term, hatutaki clashes Kenya. Mr. Murkomen na DCI, huyu mtu kitambo afike ambie watu Msipigie Korere kura, watu wetu, watu wa nyumba, asipate kura yetu hata moja Mkikuyu. Wewe Mr. Riggy G, Mr. Quarter Term, Mr. One Term MP, umekaliwa wewe na Dorcas. That's why nakuitanga Mr. Dorcas, najua kwa nini ulikuwa rafiki yangu. Wewe Mr. Dorcas, usilete akili ya kwako Kenya. Na nyinyi watu wa mlima niwaambie msikie kwa umakini. Watu wa mlima wengi wako pembe zote za Kenya. Hatuwezi enda hiyo barabara ya kina Kaguchia, hatuwezi enda hiyo barabara ya kina Wamunyoro, hatuwezi enda hiyo barabara wa Quarter Term, hatuwezi enda hiyo barabara. And I'm very serious by the way, nikisema hivi. Nilikuwa 207 208. Mimi ni rafiki ya watu wa mlima wengi. Niliumia sana Eldoret kujaribu kusaidia huku, kusaidia huku, kusaidia pale. Na wewe Mr. Quarter Term, ni vita unataka. Hawezi kuwa president, hawezi kuwa anything, ni vita unataka. Nisha kusoma. Watu wa mlima mchanuke. Sio lazima mtupigie kura. Sio lazima mpigie William Ruto kura. Piga kura penye unataka. Lakini let us protect our country. Let us protect our people. Tafadhali. Hiyo barabara hiyo ya kusema ati wasaliti. Sijui unaita wajumbe wengine wasaliti. Unaita wengine wameuza Rurii. You are very stupid. Kumbafu mingi sana na ururie kwa kichwa yako. Wewe ni mtu kasia. Kenya ni kubwa na lazima Kenya iende mbele. Hata baada ya William Ruto, Kenya lazima isonge mbele. Ukifika mahali sasa umekuwa mbinafsi mpaka unasema watu wa Rurii. Hey, usiuze watu wetu. Hey, tutafanyia sijui watu wenye mpiga kura. Mlifanya hiyo Ol Kalou, si mliandikia watu barua Ol Kalou. Umetishia watu maisha, si mlitishia watu maisha huko. Halafu mnataka kupendua ikuje upande hiyo, haiwezekani. Na wewe Kipchumba na DCI kama muwezana na hii kazi, toka. Hii Kiingereza mingi wewe Murkomen, sitaki tena, tutaki Kiingereza. We need action. Huyo mtu NCIC wangekuwa wameshachukua Riggy G kitambo. Ako na kesi zaidi ya 30. Every day akifungua mdomo ni kesi. Mwache upuzi bwana. Tafadhali.
So these people think that if Rigathi Gachagua is arrested, they are going to solve the problem. Or according to them, they are seeing that Rigathi Gachagua is always the problem. Let's get this straight and right. These people think that Rigathi Gachagua is the problem in this nation. They don't look at, they don't see, they don't look at what they are doing. They don't look at what is happening within them. They are saying that Rigathi Gachagua is always the problem. Before blaming somebody to be the problem, why can't you try and ask yourself, why is this person constantly fighting us? Why is it this person is continues fighting every now and then and a fight and a fight? What is normally the cause of this problem? Because at the end of the day, all of us must know that these things are normally caused by something. Somebody can't just wake up in the morning and start fighting without any genuine reason. So, aya, hawa watu wengine umeongea, hawajashikwa, hawajakamatwa, hawajakuwa summoned. Aden Duale called Kikuyu hyenas the other day. Nothing was happened. In fact, alikuja akazungumza, akasema kwamba mimi siwezi kuja hapo kama Gachagua hizi. So these people are doing these things because Gachagua is doing. Unasikia anasema kwamba kama Gachagua, if you can't summon Rigathi Gachagua, then I can't come. That way hiyo ikapita. Aaron Cheruiyot akakuja katusi watu, hiyo ikapita. Sijui nani, hiyo ikapita. Sasa Kaguchia, MP Mukurweini in ameongea tu mara moja tu, yeye ndio amekamatwa. Yes, we don't support these rhetorical words or these words, the incitement and the inciting remarks. But why can't justice be served to everybody? Why treat others special unlike others? Kwa nini mfanye watu wengine wakuwe special na mwache wengine? That is the question. Just treat people the same. Treat people equal. You get it? I really don't know what is the problem. I really don't know what is happening with this regime that we have or this current regime. But the truth of the matter is there is a lot of problem. Kuna shida kubwa sana kwa hii serikali. Now, I don't think if William Ruto is in a position to solve all these problems. William Ruto, hizi shida zimeshinda huyu jamaa kusolve.
And the best thing that can happen is that this person is supposed to vacate office. Mimi yote tunaweza sema let him rest, let him vacate office, because ni kama hii kitu, hii mambo imemshinda kabisa kabisa, hii mambo imemshinda, hawezani nayo kabisa, hawezi kabisa. Anyway, let me know what you think at the comment section of your Kenyans concerning this, and also let me know where you're watching this video from and how these videos are reaching you. Until we meet again in the next video, if it's possible, I've been your host, Boniface Owino. Please don't forget to subscribe.